إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا محمد رسول الله خاتم الأنبياء والمرسلين. صل اللهم بارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابه حر ما يمين، وارحم اللهم مشايخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين. اللهم إنا نستعينك ونستهديك ونستغفرك ونتوب إليك، ونؤمن بك ونتوكل عليك ونثنى عليك الخير كله، نشكرك ولا نكفرك ونخلع ونترك من يفجرك. اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفد، نرجو رحمتك ونخشى عذابك، إن عذابك الجد بالكفار ملحق. وصلى الله على سيدنا محمد نبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، يا أيها الإخوة أعزاء، أوصيكم وأوصي نفسي أولا بتقوى الله تعالى وطاعته. فقال الله تعالى في محكم كتاب العزيز بعد بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا، إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا، إنا هديناه سبيلا إما شاكرا wa imma kafura. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakasa na kumtakia ziada ya rahma kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pamoja na ahali zake na maswahaba zake kwa ujumla na Waislamu wote walio hai na waliotangulia, Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri na akatuingize peponi kwa rehema zake. Ndugu zangu katika imani, na kuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu juu ya kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ama kwa hakika wamefaulu wale ambao waliomcha Mwenyezi Mungu katika haki ya kumcha. Ndugu zangu, msingi wa hutuba yetu ya leo ni katika maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyozungumza katika surati Dahri. Allah Subhanahu wa Ta'ala anakumbushia uwepo wa mwanadamu na chanzo chake. Allah anasema, hal ata ala al-insani hinu min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura, kwamba kilipita kipindi kirefu sana, miaka dahari. Katika hesabu ya miaka kuna kipindi cha miaka cha karne ambacho kinagawa miaka 100, lakini pia kuna kipindi kilichogawa miaka 1000. Tunapozungumzia miaka dahari, maana yake ni zaidi ya miaka 100,000 na kuendelea. Mtu lam yakun shay'an madhkura, mtu hakuwa kiumbe chenye kutajwa katika hii dunia. Bimaana katika maumbile ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, katika uumbaji wake, mtu ndiyo kiumbe wa mwisho. Hili nalizungumza mara nyingi sana ili liweze kukaa kichwani. Mtu ndiyo kiumbe wa mwisho kuumbwa katika dunia, na baada ya uwepo wa kiumbe cha mtu, Mwenyezi Mungu hakuumba kiumbe mwingine. Na mtu amefanywa kuwa kiumbe wa mwisho kwa sababu ameletwa yeye katika ardhi ili aweze kuwa mtawala. Na hili limethibiti katika Qur'ani pale Mwenyezi Mungu aliposema katika Surat al-Baqara, ukisoma aya nambari 30, alipowaambia Malaikatu Rahman, inni ja'ilun fil ardi khalifa, mimi nataka kuumba kiongozi katika ardhi. Malaika akamwambia, ataja'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima, Mwenyezi Mungu utaumba huyo kiumbe atakayekuja kufanya ufisadi katika ardhi na kuja kumwaga damu. Mwisho wa siku Mwenyezi Mungu akamwambia, inni a'lamu ma la ta'lamun, mimi ninayafahamu yale ambayo nyinyi hamyafahamu. Mahma kana, mtu ni kiumbe wa mwisho kuumbwa katika ardhi hii na ameletwa katika dunia hii ili apate kuwa mtawala. Na hili pia limethibiti katika Qur'ani, Mungu aliposema walaqad karramna bani adam Wa hamalnahum fil barri wal bahri, tumemkirimu sana huyu mwanadamu na tukamkirimu vyote, tukamjalia vilivyomo bara na baharini. Tumembebesha huyu mwanadamu kuweza kuvimiliki. Na leo sio jambo la ajabu simba na ukali wake, lakini akaweza kutawaliwa na mwanadamu na akacheza naye na akamfuga. Lakini hujapatapo kusikia kwamba simba amemfuga mtu. Hii ni kuonyesha kwamba mwanadamu ni kiumbe mtukufu sana. Lakini katika utukufu wako huo mwanadamu umeletwa katika dunia hii kuishi ndani ya amri, sheria na hukumu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kuna utaratibu maalum ambao mwanadamu amewekewa kupitia katika utaratibu huo aweze kuishi, na akiishi nao kwa vile anavyotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameahidi vitu vingi sana ambavyo mwanadamu atavipata ikiwa hapa duniani pamoja na akhera. Leo tunachozungumzia, tunataka tuguse mambo makubwa manne, ambayo mambo makubwa hayo manne Muislamu au mwanadamu utakapokuwa nayo katika ardhi hii, basi utakuwa ni bwana kwa watu. Lakini mambo hayo manne yakikuponyoka ukayakosa, maana yake ni kwamba ukubali kuwa wewe katika maisha yako utakuwa mtumwa kwa watu. Haya ni mambo ambayo yupo mwanachuoni mmoja aliyafafanua akayaweka manne, Abul Asudi Dauli. Akasema ukiwa na mambo makubwa hayo manne, basi katika dunia utaishi ukiwa ni bwana, na ikifikia pahala ukayakosa mambo makubwa haya manne, katika dunia utaishi hali ya kuwa ni mtumwa. Katika mambo hayo manne, al-awwal, jambo la kwanza katika kitu alichokizungumza huyu bwana akasema al-ilmu. Jambo la kwanza ni ilmu. Ilmu itakufanya mwanadamu utakapokuwa nayo utaishi ukiwa ni bwana. Na katika misingi ya Uislamu linapozungumziwa swala la ilmu, si kama makafiri walivyotutengea kwamba kuna elimu dunia na kuna elimu akhira. Elimu dunia ni ya kusoma sekula, elimu akhira ni ya kusoma Qur'ani. Hili jambo kila siku mimi huwa nalipinga. Qur'ani ni dini, ni kitabu ambacho kimeletwa kwa sababu ya kumfaa mtu katika hali mbili, physical and spiritual, kimwili pamoja na kiroho. Qur'ani imezungumzia masuala ya mahesabu. Qur'ani imezungumzia masuala ya biashara. Qur'ani imezungumzia masuala ya tiba. Hakuna ambacho utakachokizungumza katika elimu za dunia ya sasa ambacho Qur'ani haijakizungumza. Elimu zote tulizokuwa nazo Qur'ani imezizungumza na ikazifafanua. Kwa hiyo jambo la kwanza, mwanadamu, ili uishi katika dunia uwe mtawala, uishi katika dunia uwe mfalme, jambo la kwanza ya kulipigania ni ilmu. Na hili la ilmu ndiyo jambo limekuwa ni mtihani mkubwa sana katika umati Muhammad salawatu rabbi wa salamuhu alayhi, hususan kwa sisi Waislamu wa Tanzania. Suala la ilmu, na tunatoa mifano kila siku. Kuwa na ilmu ni neno lenye herufi tatu, ain, lam na mim, illiyin, lutufin na mulk. Ukiwa na ilmu Mwenyezi Mungu atakujalia kupata pepo. Ukiwa na ilmu Mwenyezi Mungu atakufanya kuwa mtukufu. Ukiwa na ilmu Mwenyezi Mungu anakupa automatically na ufalme. Kwa sababu gani nasema hivi? Leo wapo watu kwa sababu ya kutokuwa na ilmu, baba yake anakufa ndani, mama yake anakufa ndani, hata kuisogelea ile maiti ya baba yake mwanadamu yule anashindwa. Hata hatua za kwanza za kumfanyia baba yake baada ya kufa hajui. Anachofanya huyu ni kwenda msikitini, kwenda kumtafuta shekhe aende akamstirie baba yake, na pengine amekufa kwa aibu. Aibu ile badala ya kuistiri mzazi, kuistiri mtoto au mama au dada, inafikia pahala kwamba kwa sababu hamna ilmu mmekuwa watumwa, mmeshindwa kuyafanya haya nyinyi wenyewe, mnakwenda kuwafata maustadhi misikitini na kuwalipa pesa ili wapate kuwasiria maiti zenu. Hili ni jambo la kwanza la mwanadamu akilikosa. Ukikosa ilmu, tegemea kuwa mtumwa katika ardhi. Jiulize, familia yako, ukoo wako, katika suala la ilmu mkoje?
Leo kuna familia hazina daktari hata mmoja, kuna familia hazina mwanasheria hata mmoja, kuna familia hazina mwalimu hata mmoja, na ni Waislamu. Waulize, kwa kukosekana ilmu katika jamii ya Kiislamu, sisi kama familia, sisi kama ukoo tumejipanga vipi katika hilo kwa sababu ya kuweza ku-upgrade Uislamu baadaye? Leo familia ziko tayari kuchangiana, mwari anatoka ndani, wakaenda kucheza ngoma mpaka ya milioni 3. Mtoto akashindwa kufanya mtihani wa kidato cha 4 kwa sababu imekosekana 200,000 au 300,000. Sisi ndio Waislamu. Inafikia pahala yupo mzee kwa sababu ya kupuuza baadhi ya mambo, inafikia pahala mzee anaumwa, mzee pengine yuko msikitini anaswali, ana henia, inakosekana pesa ya 500,000 au 300,000 ya kwenda kufanyia operation, familia pesa hiyo haina. Lakini mmoja wapo katika wale anapata mtoto pengine nje ya ndoa, wanakuja kukaa kikao, tutamtoaje mtoto huyu katika hali ya kibeseni? Inaandaliwa sherehe ya kibeseni ya 1,500,000, watu watakesha, vitapigwa vigoma, watu watakunywa pombe, watu watafanya mabalaa yote. Baba yao mzazi alihitaji 300,000 au 500,000 ya kufanyia operation, ile pesa ilikosekana, lakini mtoto kazaliwa beseni, ikapatikana sherehe ikafanyika 1,500,000 baada ya miezi mitatu mbele. Jiulize, sisi Waislamu tulipofeli ni wapi? Jambo la kwanza, alilmu. Umma unahitaji kuwa na ilmu. Tutakapokosa ilmu Waislamu tutakuwa watumwa. Itafikia pahala mkiwa na kesi hata wanasheria wa Kiislamu hamna. Itafikia pahala kwamba hata madaktari hamna. Na hili lina upana mkubwa, na lizungumza kwa maana likae kichwani. Jiulize Muislamu, leo hii katika umma wetu wa Kiislamu, katika jamii yetu ya Kiislamu, katika suala zima la ilmu, umepata nafasi ya kusomesha watoto wa kike ili baadaye tuandae madaktari wanawake wa Kiislamu? Sisi Waislamu tuna propose hiyo, tumeifanya kwamba huu ni mtego wetu, au madaktari wa Kiislamu wanakuja kutokea kwa kadari ya Allah kwa baadhi ya familia. Sisi kama Waislamu tumechukua jukumu hilo, iwe kitongoji, iwe kata, iwe msikiti, imeandaa ilmu ya kupata atlisi baada ya miaka 10 mbele, miaka 5 mbele, miaka 7 mbele, tupate madaktari alau 5 wanawake, maspecialisti wa masuala ya wanawake. Tushajiandaa sisi Waislamu kwa hilo. Waislamu hatuyaoni haya isipokuwa kwetu sisi Waislamu kila mwaka tutaona suala kubwa kwetu la kukufurishana ni ndevu na suruali basi, maulidi na mwezi, khalas. Lakini mambo ya msingi kama haya ya kuandaa umma ili tuweze kufikia katika malengo haya ni mambo ya Islam tunakaa nyuma na hatuyapiganii. Tuko tayari kuitana makafiri kwa sababu ya kukata suruali, tuko tayari kuitana makafiri kwa sababu ya ndevu, lakini vitu vya kutengeneza hatutaki. Ndevu ni kitu kinachokuja chenyewe, ni kuamua kwamba sasa naamua kuwa na sunna ya ndevu, zinakuja zenyewe. Hazioteshwi hizi kusema kwamba unazipalilia kwa maji au unazitoboa toboa ili zije. Ndevu zinakuja zenyewe. Lakini hii mipango ya Uislamu ya kuandaa ili tu upgrade umma, sisi Waislamu tuko wapi? Jambo la kwanza ilmu, na kwa umuhimu wa ilmu ndio maana hata ukirejea katika tarikhi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, jambo la kwanza alilokuja kuambiwa, aya ya kwanza aliyoteremshiwa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia iqra, soma. Muislamu yatakikana usome. Lakini kusoma huko ni vipi? Kwa jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyekuwa ni mwenye kutukuka. Kwa hiyo jambo la kwanza ambalo mwanadamu akiwa nalo anakuwa ni mfalme, anakuwa bwana, kwanza ni ilmu, na akilikosa jambo hili atakuwa ni mtumwa kwa watu. Kwa hiyo jambo la kwanza ni ilmu. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe juhudi ya kutamani kuisoma ilmu na pia kuwasomesha watoto wetu ilmu, tena katika ilmu za kuweza kuwafaa duniani pamoja na akhera. Hili ni jambo la kwanza. Jambo la pili, al-ardhu. Jambo la pili ni ardhi. Ndugu zangu katika imani, katika jamii, ambayo imesahau umuhimu wa ardhi, hakuna kama jamii ya Kiislamu. Tunapozungumzia ardhi tunafikiria ni ardhi ya kulima tu. Ardhi ni rasilimali isiyohamishika. Ardhi ni uchumi. Crusaders wasiokuwa katika sisi Waislamu wanafundishwa thamani ya ardhi katika nyumba zao za ibada. Leo Waislamu, bahati mbaya sana, katika nyumba zetu za ibada hatufundishani thamani ya ardhi. Leo tunafikiria sana thamani ya pesa kuliko thamani ya ardhi. Leo kama umenunua, kama kuna wazee wetu walinunua viwanja katika Sinza hii, usishangae mtu anakuambia kiwanja hiki nilinunua hapa nilipojenga nyumba enzi hizo nilinunua kwa senti 5 au shilingi 50 enzi hizo. Jiulize, leo ukitaka kiwanja katika ardhi hii ya Sinza unahitaji kuwa na milioni mia ngapi? Kilichofanya hivyo ni nini? Ardhi ipo, kadiri siku zinavyozidi kwenda inapanda thamani. Leo Waislamu katika umma wa Kiislamu hatujajua thamani ya ardhi. Fanya hesabu ya kawaida, Kariakoo ilikuwa ni eneo kubwa walikuwa wakikaa Waislamu, na kimakabila wengi yalikuwa ya aina tatu. Kulikuwa kuna Wazaramu, kulikuwa kuna Wandengereko na kulikuwa na Wamanyema. Kariakoo City Center. Waislamu kwa kutokujua thamani ya ardhi, leo anakuwa na kijumba chake, baada ya mzee kufa wameachiwa vijana, anakuja mtu anamwambia hapa nitakupa milioni 500. Kijana anaona milioni 500 ni nyingi sana, anauza ardhi. Wanakaa wasiokuwa Waislamu katika mji wa Kiislamu Kariakoo. Yeye anatoka zake na milioni 500 yake, anahamia Kiparang'anda Rufiji. Akifika pale anajenga nyumba tatu, anaoa, anazaa, maisha yanaendelea. Miaka itakwenda mbele. Baadaye kizazi cha hapa Kariakoo walionunua ambao si Waislamu watakuja tena Kiparang'anda, kushakuwa mjini. Zamani mliuza milioni 500, baada ya miaka 50 100 mbele watauza kwa bilioni 1. Atapewa tena bilioni, kizazi chako kitatoka pale Kiparang'anda kinahamia Mkunya mpaka ni mwa Msumbiji. Mnaondoka hivyo, mmetoka Kariakoo familia yenu mmehamia Kiparang'anda, sasa mko Mkunya. Baadaye kutahamaki mnajikuta mko mpakani baina ya Msumbiji na Tanzania. Mnasema huko ndio kwetu, hamwezi tena kurudi, kwa sababu wale walionunua wameelezewa thamani ya ardhi, hawawezi tena kuuza. Na hiki Waislamu ndicho kinachowapata Waislamu wenzetu wa Falastini. Ardhi, Waisraeli walipoingia pale hawakuingia kwa mtutu, waliingia kidogo kidogo, na waliingia kidogo kidogo kama vipi? Waisraeli baada ya kuwa ni wenye kusambaratika, Umoja wa Mataifa ulifikiria baadhi ya nchi kwa ajili ya kwenda kuanzisha taifa la Kiisraeli. Miongoni katika sehemu ambazo walizokuwa wamefikiria ni katika nchi ya Uganda. Wakaona Uganda hakuna asili napo, twende wapi? Tuangalie, Mwenyezi Mungu aliwaahidi hawa kuwepo katika ardhi katika nchi ya Falastini. Walichofanya ni kuwapiga umasikini watu wa Falastini, kisha Waisraeli wakawezeshwa pesa, wakaingia katika ardhi ya Falastini wakiwa kama wawekezaji wenye fedha nyingi. Waliingia wakaajiri watu, wakaanza kufanya kazi. Baada ya kufanya kazi, wakawaita na ndugu zao, wakawa wanakuja kama maspecialisti wa vile viwanda walivyofungua. Baadaye wananunua ardhi za jirani, wakanunua ardhi za jirani. Ghafla akajikuta mfano kama Magomeni yote wamejaa Waisraeli watupu. Wakaulizana, wataalamu wa mambo ya umeme tunao, tunao, watu wa plumbing tunao, tunao, wanajeshi wa kutosha tunao, tunao. Basi kuanzia hivi sasa ile eneo lote la Sinza la kwetu. Wakajitangazia hivyo wakiwa washajikamilisha, na nyuma wanajeshi kubwa. Leo watu wanapigania ardhi ya Falastini, thamani ya ardhi. Ndugu zangu, na kuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu, tujitahidi sana katika vitu hivi viwili vya kwanza. Jambo la kwanza, ilmu na thamani ya ardhi. Leo hii ukitoka hapa ukienda Songea, sio jambo la ajabu kukuta Songea kule ulipokwenda ukakuta baada ya kilomita 50 kutoka katika mji.
والصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا أستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم.
Alhamdulillahi alladhi ahad al-fard as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin ashrafil khaliqati a'jama wa araba, aslahum hasaban wa nasaba wa ala alihi wa sahbihi sadati nujaba. Amma ba'd. Ya ayuha al-ikhwatu a'izza, usikum wa usi nafsi maratan ukhra bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi. Faqala Allah ta'ala fi muhkam kitab al-aziz ba'da billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ndugu zangu katika imani, Mwenyezi Mungu anasema hakuumba majini na watu isipokuwa wapate kumfanyia ibada. Katika mambo manne tutamalizia jambo moja. Mwenyezi Mungu akijalia, tukipata wasaa wiki inayokuja tutakuja kumalizia jambo la mwisho. Jambo la tatu ambalo limezungumzwa katika mambo manne yale, al-iqtisadu, uchumi. Katika vitu mwanadamu ukiwa navyo, ukiwa nacho kitakufanya utakuwa bwana, na ukikosa utakuwa mtumwa. Ni al-iqtisad, uchumi. Tumezungumzia ardhi, tumezungumzia ilmu, tukazungumzia ardhi. Na hii ardhi sikuifafanua sana, lakini mifano iko mingi sana. Leo hii si jambo la ajabu kumkuta kijana mdogo ana nyumba, lakini siku anayokuja kukudai kodi, wewe mtu mzima, inafikia pahala unamwita mzee, nivumilie kidogo, mwezi huu mambo hayajakaa vizuri. Ukiangalia ni kijana wa kumzaa au mdogo wako, lakini unamwita mzee kwa sababu gani? Ana ardhi. Mungu kamjalia kuna ardhi, kawa na kijumba. Lakini jambo la tatu, al-iktisadu, kuwa na uchumi. Ukiwa na uchumi unakuwa bwana, ukikosa suala la uchumi utakuwa mtumwa kwa mwenye uchumi. Na hili tunaliona si jambo la muujiza kumkuta kijana mdogo kama mimi, mambo yake yako mazuri, ana uchumi, dereva
Mwendesha ni mtu mzima wa miaka 65 70, kashastaafu serikalini. Lakini kinachompelekea huyu mtu mzima kumwendesha huyu kijana ni nini? Uchumi. Ulikuwa ni muda wa kupumzika, ale pensheni yake, ilikuwa ni muda wa kupumzika, atizamwe na watoto wake. Lakini kinachomshughulisha mpaka aendelee kufanya kazi ni nini? Uchumi hana. Kwa hiyo anamtumikia huyu mwenye uchumi. Kwa hiyo ukikosa uchumi, maana yake ni kwamba ukiwa na uchumi utakuwa bwana, na kwa anayekosa uchumi atakuwa mtumwa. Na hili tunaliona hata katika familia zetu. Unaweza ukakaa katika kikao huna pesa, hata ukitaka kuchangia jambo la maana anaweza akasema hebu mwacheni huyu, siku hizi anavuta bangi. Wakati wewe kila unavyotaka kuchangia sema hebu mwacheni huyu kashalewa, huna kitu. Kwa hiyo ukikosa kitu, ukikosa uchumi, inafikia pahala unakuwa mtumwa kwa yule ambaye mwenye uchumi. Na hili lazima tulizungumze ndugu zangu, upana wake ni mkubwa, hatuna muda wa kufafanua kwa sana, lakini kama Waislamu, kama umma wa Kiislamu, tuna nafasi, tuna watu wamesoma uchumi. Hebu jamani, tizameni maeneo kama haya ya misikiti yetu, mnaweza kupropose nini kwa ajili ya maendeleo ya Kiislamu? Sisi Waislamu si wa
ambazo zinasomesha wasiojiweza ni zile ambazo si za Kiislamu. Unategemea Muislamu tokea yuko sekondari kasomeshwa na Crusaders, kaingia university kasomeshwa na Crusaders, kaja kupata kazi huyu. Baada ya kupata kazi kukatokea mgogoro wa kiwanja baina ya Waislamu msikiti pamoja na wasiokuwa Waislamu na nyumba yao nyingine ya ibada, na yeye ndio muamuzi wa kutoa maamuzi katika swala la ardhi kwamba yeye ni final. Akisema kwamba hii iende kwa Waislamu itaenda, akisema hii iende kwa wasiokuwa Waislamu itaenda. Jiulize, kuanzia
sekondari mpaka university, huyo amesomeshwa na asiyokuwa Waislamu, nani Muislamu? Unategemea maamuzi ya haki atawapeleka wapi? Sisi Waislamu kazi yetu kusema bwana, yule bwana imani yake dhaifu bwana, si Muislamu, si miongoni mwetu katika sisi. Mlisaidia nini katika elimu yake mpaka akafikia pale alipo? Sisi kazi yetu kulumbana, lakini mambo ya msingi kama haya katika Uislamu hatuyaangalii. Kwa hiyo jambo la tatu al-i'tisadu. Lingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akijalia katika siku nyingine tutakuja kulizungumza. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم، وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. ورضي الله تعالى عن بعض خلفاء الراشدون امير المؤمنين سيدنا بكر الصديق وامير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب Wa amir min Sayyidina Uthman bin Affan wa amir min Sayyidina Ali bin Abi Talib wa kulli sahabati Rasulillah ajma'in. Allahumma taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina maulana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa damir a'daka a'da ad-din. Allahumma srif anna su'an bima shi'ta wa kayfa shi'ta innaka ala ma tasha'u qadir. Allahumma ahyina ala kalimati tauhid wa amitna ala kalimati tauhid wahshurna ala kalimati tauhid birahmatika ya arhamar rahimin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Ibadallah, inna Allah ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkuru Allaha al-jalila yadhkurukum washkuruhu ala ni'amihi yazidukum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Aqimis salah.